Kilio changu, twendeni na wakati, tujali muda. Nikikupeni mfano mgumu, kaeni vizuri kidogo. Mfano mgumu, mjomba Alkhalu Rahilu, mjomba Magu, mjomba Magufuli alipokaa katika kiti cha urais aliutumia muda wake, aliamua kukaza mpaka yule ambaye asiyekuwa na kosa akimuona anatenguka udhu. Watu wote walishika adabu. Akifika wakisema nakuja kazini, kila mmoja anashika adabu. Aliutumia muda. Yaani kuna watu kazini wanataka vile. Hata haya mnayoyasikia watu wanapiga piga kelele nini, angekuwa mjomba hakuna hata mmoja angesema kuna maandamano kuna nini. Hakuna. Wamempata mtu Muislamu, ana dini yake, ana huruma, wamepata mahala pa kumchezea mchezo. Subutu. Angekuwa mjomba, nani aliuliza mkataba wa daraja wa flyover? Nani aliuliza? Wote walifiata mkia, oye, wote oye. Mama analeta uungwana kwamba yeye kaumbwa na Mungu na sisi watu, anaonesha mapenzi, vinajitokeza vijitu vifedhuli vinaamua kumchezea. Akaja kiboko yao kama sindano Kristapen, inauma mpaka kwenye nywele. Watu wote tulinyoka. Kuna watu walipunguza suruali mpaka mifuko ya nyuma ilikutana. Muda wa mjomba ule, muda tumia. Hata misikiti unaweza kukuta msikiti wanajaa watu kwa sababu upo karibu tu. Kwa hiyo Waislamu sisi ndio wenye nini? Muda. Ukikaa kwenye jambo lako, muda wako utumie vizuri. Hata mimi watoto wangu watauliza, wewe si ndio ulikuwa unaitwa Sheikh Mziwanda uzeeni tena, watoto na wajukuu. Aya, kipindi hicho watu wanakujua umefanya nini kupitia jina lako. Nilitoa mawaidha, ndio basi. Nchi yenyewe namna ilivyo, mnaona kuna mashehe wamekuwa kama mwezi wa muandamo, mara anachomoza mwingine anawika, mara anapotea. Tumia muda. Ukiwa tajiri tumia muda, sio unafanya kazi ya kuongeza ongeza wanawake tu. Vitu vingine havijawahi kusema nimechoka. Sijasema msifanye sunna ya Bwana Mtume kuoa, lakini waliyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afa, Surati Nisa. Lazima ufikirie unaacha watoto wako katika hali gani, wawe makini, wafikirie. Wale ambao wataondoka wataacha vizazi vyao omba omba. Fikiria unawaachaje wanao kama Mungu kakutunukia kupata pesa. Wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa mtihani hujapata, alhamdulillah. Na inshallah kama hukupata wewe, Mwenyezi Mungu atapeleka kwenye kizazi chako. Lakini wewe unapata muda huu unachezea. Waislamu nafunga, hata maisha yetu ya dunia yana muda. Hata maisha yetu ya hapa duniani yana nini? Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Tumezaliwa kwa muda, tumekaa tumboni kwa muda, tutaishi duniani pia kwa muda. Tuishi kwa kujali nini? Sisi ni supporters wa muda. Kuchezea muda na kutojali muda ni kwenda kinyume na asili yetu.